Dhamira yake mnaifahamu kwamba kuimarisha kiimani, na ujumbe wenyewe unasema familia kanisa la nyumbani na ni shule ya imani na maadili. Familia kanisa la nyumbani na ni shule ya imani na maadili. Turudie, familia. Bado wengine hamtaki kusema, hamtaki mafundisho haya nini? Haya, turudie, familia kanisa la nyumbani na ni shule ya imani na maadili. Mnakumbuka wiki iliyopita Jumapili tulitoa sababu nne kwamba kwa nini familia sasa hivi maaskofu wametoa ujumbe huo. Kwa sababu ni miaka 25 tangu ilipoadhimishwa sinodi ya Afrika, lakini vile vile pili ni kumbukumbu ya miaka 25 tangu pale mwaka 1994 Umoja wa Mataifa ulipotangaza mwaka 94 kwa mwaka wa familia. Na tatu, mwaka huu ni mwaka wa jubilei ya miaka 50 tangu halmashauri walei Katoliki Tanzania ilipoanzishwa mwaka 69. Na sababu ya nne tukasema mwaka huu pia ni adhimisho la mwaka wa jubilei ya dhahabu, yaani miaka 50 tangu kuanzishwa chama cha kitume kinachowaunganisha wanafunzi wote wa Katoliki walio sekondari, chama kinachojulikana kama YCS. Sasa leo twende moja kwa moja tumalizie sehemu ya pili ambayo haitakuwa ndefu kama ile iliyopita, kwa sababu iliyopita tuziangalia changamoto zinazozikumba familia sasa hivi. Tunakumbuka talaka, ndoa za utotoni, uchumba sugu, ndoa za mitara na changamoto nyingine rukuku tulizozisikia na kuzisema hapa mbele. Sasa leo tuone sura ya pili ya ujumbe wa Kwaresma wa maaskofu ambao familia katika Biblia kwa ujumla. Hapa maaskofu wanataka kuonesha katika familia miongoni mwa Wayahudi na hasa Agano la Kale, familia walikuwa wanaiona vipi? Hicho ndicho kitu ambacho tunataka kukiona kwa ufupi kabisa. Kumbe wanasema hivi, familia katika Agano la Kale ilikuwa ni taasisi muhimu sana, taasisi muhimu sana, na ndiyo maana hata Yesu mwenyewe alizaliwa na Nazareti katika familia ya Kiyahudi, na akaendelea kuongea na binadamu kupitia maisha yake yeye na kupitia maandiko matakatifu kama tunavyosoma kwenye Biblia takatifu. Lakini zaidi ya hapo, maandiko matakatifu, familia ni taasisi inayounganisha mwanamume na mwanamke, na hao ndio wanaolea, wanaoendeleza mwendelezo wa kuwalea watoto au uhai wa binadamu na vile vile kuunda jamii. Kwamba familia, mume na mke watapata watoto Mungu amewajalia katika Agano la Kale kama ilivyo sasa hivi pia, na hawa ndio wanaotengeneza jamii. Ndio maana ukiwa na familia safi ni wazi utakuwa na jamii safi na ulimwengu ambao ni safi kabisa. Sasa baraka kwa familia pana. Wayahudi walifurahia na kuheshimu familia, lakini hasa familia pana ilikuwa tu ni ya pekee. Kwa namna hii hakukuwa na nafasi ya wale pweke wala watu wa jinsia moja kuoana, kwa maana katika hali kama hizo kusingewezekana kujenga familia yoyote. Kumbe kadiri ya Wayahudi familia ilipewa kipaumbele kabisa. Na kwa mfano wale walea peke, labda baba kulea watoto peke yake au mama kulea peke yake, kama changamoto zinazojitokeza sasa hivi tunazoziona, halikuwepo hilo, na wala watu wa jinsia moja kuoana havikuwepo. Kumbe kupata watoto wengi tena mapema lilikuwa jambo la muhimu sana na la baraka. Wayahudi kupata watoto wengi na mapema, mtu akiwa kijana, lilihesabiwa kama baraka. Ndiyo maana ukisema Zaburi ya 127 mstari wa 3 mpaka wa 5 unasema hivi: watoto ni tuzo lake kwetu sisi, watoto walio na nguvu ni kama mishale mikononi mwa askari. Heri mtu yule aliye na mishale hiyo kwa wingi, hatashindwa atakapokabiliana na adui mahakamani. Kumbe watoto wenye afya nzuri ni kama mishale, na wanasema yule mwenye mishale mingi au mwenye watoto wengi ni baraka. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukakiona kwa ufupi, maaskofu wanasema ni maisha ya ndoa kadiri ya sheria ya Kiyahudi. Wayahudi walichukulia suala la kuoa na kuolewa kama amri ya kimungu, kwa sababu amri hiyo ilitolewa wakati wa uumbaji. Pale tunaposema soma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Useja hakikuwa kitu cha kawaida, japo ziko jumuiya kadhaa. Mfano, kulikuwa na jumuiya moja sehemu moja inaitwa Kumrani. Pale kulikuwa na watu ambao walikuwa ni waseja, walikuwa wanasoma neno la Mungu na hata kwenye mapango yao miaka ya nyuma hapo waligundua kazi nzuri waliokuwa wanaifanya, lakini useja hakukiwa kitu cha kawaida. Kitu kingine ni kuhusu jinsia ya wenye kuoana. Jinsia ilikuwaje? Je, wenye kuoana wawe watu wa jinsia zipi? Wao kadiri ya Agano la Kale, Biblia haina utata, ni mume na mke, yani watu wawili wa jinsia tofauti ndio walikubaliwa kuoana. Siku hizi ni tofauti. Nilikuwa naangalia BBC asubuhi katika nchi ya Brunei. Brunei ni nchi za mashariki hapo. Sasa nchi ya Brunei, mfalme wa nchi hiyo ametangaza kwamba mtu atakayepatikana au watu watakaopatikana wanaoana ni wa jinsia moja wapigwe mawe mpaka kufa, lakini zaidi ya hiyo wapigwe viboko vingi sana. Sasa kwenye hoteli moja kulikuwa na wazungu wanaongoza maandamano kwamba huyu mfalme atengue kauli yake, kwamba wanaume kuoana kwa pamoja na wanawake iwe ndio liwekewe kipaumbele. Kwa hiyo unaona binadamu ambavyo tunageuza mambo ambayo ni mazuri kuwa mabaya. Na kulikuwa na bango moja kubwa linasema kwamba haki ya kuoana mwanamume na mwanamume ni haki ya binadamu. Nadhani baadhi yenu mmeangalia. Ni kitu ambacho kinauza sana hata kwenye mitandao. Ukienda ukiangalia BBC au Al Jazeera utakikuta. Sasa mnaona mara ambapo tumefikia. Na hivi vitu kwa nini tunapenda tuviseme na kuvisisitizia? Ni vitu ambavyo vinaambukiza, ni vitu ambavyo vinaambukiza. Kitu cha namna hiyo ukiangalia mara mbili mara tatu kinakuja mara mbili mara tatu, unafika mahali fulani na wewe unakikubali, unaona ni cha kawaida. Niliwaambia kama sisi sasa hivi mapadri tukienda Ulaya au Marekani, huwezi ukaongelea kitu hiki. Kama sasa hivi ningelikuwa Marekani au Ulaya, nisingeliweza kuyaongea hayo. Utapewa masaa kama matatu kutoka nje ya nchi. Watakuja askari, watakukamata, wanakupakia kwenye gari, wanakupeleka kwenye kiwanja cha ndege kuchukua ndege ya haraka, unarudishwa nyumbani, kwamba unaongea kinyume cha maadili, kinyume cha haki za binadamu. Na ninaposema hivi sijafanya utafiti, lakini naweza nikafanya. Ni nchi nyingi ambazo zimeruhusu ndoa za jinsia moja. Sasa wale watu wanaoana wa jinsia moja wanapataje watoto? Utakuta wanafanya nini? Wana adopted, Kiswahili chake adoption, eh? Kuna Kiswahili chake sijakipata sasa. Kija wanachokifanya kama wameoana jinsia moja, basi wanaenda kama sehemu fulani, wanakuwa na watoto basi wanawachukua na kuwalea. Sasa mzae watoto wako kama mmeamua kuoana, zaeni watoto wenu sasa tuone. Kwa hali ndio hiyo tunayokuwa nayo, hali ni mbaya sana. Lakini zaidi ya hapo, wanaume wawili hatuwezi kusema mmoja anaoa na mwingine anaolewa, mpaka mmoja ahesabiwe kuwa mume na mwingine ageuzwe kuwa mke, jambo linalogeuza maumbile anayoyataka Mwenyezi Mungu. Maana kama wanaume wawili wameoana sasa, nani mwanamume na nani mwanamke? Ila wenyewe huwa wanajichagua. Au akina mama kama wameoana wawili, mmoja anakuwa mwanamume, mwingine anakuwa mwanamke, wenyewe wanajichagua, si wanajuana bana. Ni hatari sana. Na sisi kama Tabora hali hii iko sana. Si wamekaa Waarabu? Wamekaa Waarabu sana. Unajua Waarabu kwa nini vitendo hivi vinakuwepo sana? Nenda Uarabuni uone. Ni vigumu sana kijana mwanamume mvulana kukutana na msichana, ni sheria kali sana. Unakuta vijana wako peke yao na wasichana wako peke yao. Hapa tunatembea tu mnakutana, lakini kwa nchi za Kiarabu ni mbaya sana. Ndio maana namna hiyo vijana wanasema sasa, kama ni hivyo, ngoja tuanze kutembea pamoja. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa watoto wenu mwalinde na mwafundishe, na usije ukadhani ni salama. Niliongea safari iliyopita kwamba usije mtu akakwambia kwamba kijana wako anafanya hivi, ukasema anasingiziwa. Hapa ninapofundisha chuo kikuu na wafundisha wanafunzi, mama mmoja na familia yake, sio wa kanisa hili, kanisa fulani, alikuja akaniambia, Father, naomba unisaidie. Pale kanisani kwetu mama mmoja amekuja, mtoto wake wa darasa la 5 Amebakwa na mtoto wa jirani wa darasa la saba. Yaani mtoto wa darasa la saba anambaka mtoto wa darasa la tano, na wote ni wavulana. Sasa nisikilizie muziki ulivyo mkali sana. Unasikitisha sana. Kwa hiyo tuwe makini. Lakini Biblia iliweka marufuku kabisa. Ukienda ukasoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 22 mpaka 24. Sikiliza maneno haya. Kamwe usilale na mwanamume mwenzio kana kwamba ni mwanamke. Hilo ni chukizo kwa Bwana. Kamwe usilale na mnyama ili usijitie unajisi. Kuna watu walikuwa wanalala na wanyama. Hata sasa hivi wapo. Mwaka juzi sijui nilikuwa nasoma habari kwenye gazeti. Mwanamume mmoja amebaka bata. Sasa sijui lakini nadhani atakuwa na ugonjwa fulani kichwani. Haiwezekani ukabaka bata. Na inabidi upelekwe polisi kwa sababu haki za bata na zenyewe zilindwe. Mwanamume au mwanamke yote kama asifanye hivyo, kufanya hivyo ni upotovu. Msijitie najisi kwa kufanya mambo hayo, kwani kwa sababu mambo hayo na ya kufukuza mataifa yaliyo mbele yenu, kama vile kufanya hayo na kujitia unajisi. Nchi yao iliyotiwa najisi, nami na iadhibu, nayo itawakataa wakazi wake. Msome Biblia. Ukitaka kupata sheria nyingi za Wayahudi, nenda kitabu cha Walawi. Kwa hiyo hali ndivyo inavyokuwa. Lakini tuangalie kitu kingine, nyumba na familia. Maaskofu wanasema hivi, maisha ya familia yaliwekewa makazi. Heshima ya familia ilikuwa pia kuwa na nyumba, yani makao. Kwamba tuna familia, lazima baba na mama wawe na makao. Sio leo unakaa hapa, kesho mnahama mnaenda Kidongo Chekundu, kesho mnalala stendi, mna familia. Sasa watoto mtawalea vipi? Au wenyewe mtakaje? Kwa hiyo waliheshimu sana familia. Nyumba ilikuwa haifungwi, store peke yake ndio ilikuwa inafungwa. Usiku familia nzima ililala pamoja na kujifunika shuka moja. Sasa hapa ni hatari sana. Ulikuwa ndio utamaduni. Kuhusu malezi ya watoto, Mojawapo ya furaha za familia ya Kiyahudi ilikuwa ni kupata uzao. Hata sisi nadhani mtu akipata watoto aweza akachukia. Hakuna mtu anayepata watoto anachukia, ni baraka. Na mimi nikiwaona watoto wanafurahi kweli. Na siku hizi kumwona mtoto mdogo ni vigumu sana. Akina mama si wanawacha nyumbani. Maana sisi tulipokuwa ulikuwa unakutaka pale kijijini mnakuwa na watoto wadogo na nini. Siku hizi ni vigumu sana. Labda wanapowaleta kupata baraka ni tunaona sisi mapacha. Sasa msije mkasema simpate wa kwenu, haiwezekani, sheria ya kanisa hairuhusu. Sasa tumsifu Yesu Kristo. Sasa lakini kutokana na ufinyu wa elimu kulikuwa na changamoto, hasa mama alipokuwa mjamzito. Mama alikuwa anakuwa na mjamzito, anatunzwa na kadhalika, lakini ufinyu wa elimu ya kisayansi kulikuwa na visheria vingi vingi. Mimi nakumbuka kule kwetu zamani, nimekuwa mwanamke alipokuwa anapata mimba alikuwa haruhusiwi kula mayai, kwamba kila mayai yatamzuru mtoto tumboni, alafu akina baba wanakula mayai hayo peke yao. Ni hatari sana. Kuku wengi pale, lakini mama hagusi. Akina baba wana akili sana, lishe safi. Kuhusu malezi ya watoto sasa, watoto walilelewa vizuri. Malezi ya watoto wa Kiyahudi yalikuwa ya kidini sana. Kupanga uzazi kuliendana na kipindi cha kunyonyesha. Wayahudi walihimizana kuwanyonyesha watoto wao kwa miaka 2 au 3, na walipaswa kuwalea kidini kabisa. Mtoto ananyonya miaka 2 mpaka 3 kadiri ya sheria ya Kiyahudi. Siku hizi akina mama, mtoto akizaliwa akimnyonyesha sana mwezi mmoja, anaanza kuweka bili kwa baba fulani, bili ya maziwa. Mtoto ananyonyeshwa maziwa yani ya ng'ombe miezi 2, kwamba mama abaki vizuri. Unajua ukinyonyesha muda mrefu eti mama kidogo sura inabadilika. Sasa wenyewe wanajua, mwaulize. Hatari sana. Maziwa ya mama yanalishi tofauti na maziwa ya ng'ombe. Sijasoma sayansi hiyo, lakini kwa kawaida haupaswi umalize chuo kikuu kuelewa hilo. Naona kwa kina mama nye mwanyonyeshe watoto wenu, hata kuwabeba mwabebe mgongoni.
Unakuta mama fulani ameshona kamfuko fulani, amemweka mtoto anafanana kama mtoto wa kangaroo. Mtoto hawezi kuwa kangaroo. Kangaroo wanapatikana Australia bana. Au mama ana kagari kama wazungu wanasukuma. Ile mtoto kumbeba kumweka kifuani kunampa vitu fulani kisaikolojia na katika mwili. Mtoto anasikia anapumua na mama anapumua. Mapigo ya moyo yanafika mara yanaenda pamoja. Mtoto anakuwa karibu na mama yake namna hiyo. Sasa nyinyi mnaweka kwenye mifuko ya kama kangaroo. Sasa ni hatari sana. Akina mama mwabebe, na wale mahouse girl mnaowaachia huwa hawabebi na wenyewe. Kwanza mkiacha maziwa, wale house girl wanakunywa maziwa hayo. Unakuta house girl kamenenepa mashavu hivi. Hatari sana. Unaweka bili bili inakuwa ni ya house girl. House girl anabadilika, labda amezoea kwa sababu ametoka kijijini, sasa hivi ndio sasa hali imekuwa nzuri. Maziwa ya mtoto wako. Alafu kwa Wayahudi sasa, kuhusu elimu ya dini, watoto walipoanza kusema tu, labda miaka miwili na kitu kidogo, walifundishwa kutamka maneno matakatifu na majina mbadala ya Mungu. Watoto wanafundishwa kutamka maneno matakatifu na majina ya Mungu, mfano Adonai, Shamaimu na kadhalika. Alafu walifundishwa sala ya msingi kwamba mjue Mungu na kadhalika na kadhalika. Watoto wa kiume tofauti na watoto wa kike walipaswa kuhudhuria masomo ya chekechea kwenye sinagogi ya karibu. Sinagogi ya karibu tu, wa kike wanabaki nyumbani, wa kiume wanaenda kufundishwa. Ndio maana wenzetu Waislamu hilo wanalizingatia sana. Katoto kadogo tunaona kameweka kofia na kanzu kanaenda msikitini. Kwa hilo wanatuzidi kabisa, Waislamu wanafanya vizuri, inabidi iwe hivyo. Unaona, sisi hapa watoto mnawapeleka tuition, hata sister akiwaita waje hapa Jumamosi hawaji, wanakuja wachache. Katekista yuko hapa, makatekista wako hapa. Kama sasa hivi niseme mara tatu kwa wiki watoto waje jioni kufundishwa hapa, ninyi wazazi mtasema kwamba hapana, watoto mwache waende tuition. Sasa kwa taarifa, mtoto wako atapata degree 10, lakini maisha yatamgonga tu. Juzi hapa nilikuwa Dar es Salaam nikakutana na jamaa zangu wanampongeza. Jamaa yetu mmoja amefikisha miaka 60 ya kuzaliwa. Huyo baba ana shule nzuri sana, na kati ya shule nzuri Dar es Salaam. Lakini ananiambia, anasema nina watoto sijui nifanye nini. Ninataka labda nimepata walimu wazuri niwape mkataba wa kudumu mpaka kufa. Kwa sababu nikifa sasa hivi hii shule yangu inasambaratika. Una pesa lakini watoto wamekuangusha. Na unajua ukishafikisha miaka 60, 70 ungependa uwe na watoto wazuri, uone wanamiliki biashara zako. Wewe unakuwa kama managing director tu, unaangalia tu. Mwingine na jamaa yangu anafanya shughuli fulani, akimweka mtoto wake alishampiga mamilioni mengi tu, mpaka kaamua kumpeleka Uingereza kusoma, lakini amekuja ni fujo tupu. Pesa haina maana, uone maana ya fedha. Ndio maana tunapowaambia watoto mwalee vizuri, mwapatie elimu ya dini ni msingi. Huyu kiongozi wa VIWAWA namshukuru sana, amesema watoto mnapowapeleka shule wapeleke, wawekee Biblia au tafakari nasi, wape rozari waende nazo chuo kidogo cha saa. Uwekeze katika imani, lakini uwekeze katika elimu dunia. Mimi ningelitegemea hapa mwe mnakuja kutulalamikia mapadri, watoto wetu wanakuja likizo, mbona mwapi masemina na nini, mlalamike sana, hata mwandamane mwende kwa askofu. Hapo ndio ningelisema kwamba sasa mnawatakia mema watoto wenu, ila wakija ni tuition, wakija ni tuition. Wengine wadogo hapa mnawapeleka shule za boarding, ni hatari sana. Mtoto anakaa boarding tangu chekechea, atakuwa na mahusiano gani na wewe? Ndio maana mtoto atakuja kukua, unakuta mama anakuangalia hivi na baba, hamna uhusiano tangu zamani, si umeachana? Umeniacha nikiwa mdogo kanipeleka kule boarding. Sasa hivi nimekuwa mkubwa, nije niwe karibu na wewe. Ndio maana wazazi wengine hapa mnalalamika na watoto wenu wako Dodoma, wako Dar es Salaam, wako Zanzibar, wengine nchi za nje, hawatumii hata pesa ya chumvi. Mnasema wamewaroga. Hakuna aliyewaroga, wewe mwenyewe na mke wako ndio mmewaroga tangu hapo tumboni. Tumeelewana? Kwa sasa hao Wayahudi waliwapeleka watoto wao kwenye sinagogi ya karibu.
Na walipofikisha miaka 12 walipaswa kushika sheria ya Musa na walifanyiwa ibada. Shuleni watoto wote walitakiwa kujifunza masimulizi ya tukio la kutoka Misri. Mnafahamu tukio la kukombolewa Misri, kupita bahari ya Shamu na kwenda mpaka jangwani kukaa miaka 40. Hiyo inafundishwa tangu wakiwa wadogo kusudi wafahamu historia yao. Sasa hivi nyie kuna watoto ambao hajampeleka mtoto wake kwa babu yake au bibi yake. Simpo hapo. Mtu anatoka Tanga anamua vitu kutoka Bukoba, hawaendi nyumbani. Wazazi, mtuletee wajukuu tuwaone. Baba, maisha ni magumu sana, nauli ya kusafirisha familia nzima haiwezekani. Alafu wengine hawataki kwenda nyumbani kwa sababu hali ya nyumbani ni mbaya sana. Mtu anaweza kuwa yuko hapa na nyumba kule kijijini hajajenga. Sasa utaendaje? Sasa umezoea maisha yako mjini, utaenda nyumbani ulale chini ya mti. Mtu anaamua kubana hapa, anaenda nyumbani analala guest. Ni biashara inayouza hiyo kweli? Hata wazazi wenu nyumbani mwajengee nyumba. Msiba ikitokea huwa mnapata aibu nyie. Unakuta mtu hapa safi, ila mwende mmemsindikiza kwenye msiba. Nyumbani unakuta unamshangaa, huyo ndiye nani? Baba fulani na mke wake kweli? Mbona wanaorofa pale Tabora mjini, lakini nyumbani hawana hata kibanda. Ndio maana wengine hawaendi likizo. Mwe mnawauliza, mbona wewe bwana fulani huendi likizo, wewe kwenu si Tanga? Mwe mnawauliza. Tumewana ndugu zangu, mwende likizo, likizo ni muhimu na nyumbani kwenu. Hapa ndugu zangu Wachaga hapa tunawapongeza. Maana ikifika tarehe 18 mwezi wa 12 mbio kuelekea Uchagani, wanaanza kupigiana simu, niwekee madebe 10 ya mbege. Mbege inakunywewa sana, ulezi unatafutwa mpaka Masumbawanga huko wapi, kona zote mpaka Mtwara, ulezi unapelekwa Uchagani. Tumeelewana? Bob Marley mnamfahamu, ni marehemu, alikuwa anapiga muziki wa reggae ule. Alisema mwanadamu asiyejua historia yake ni kama mtu usiyekuwa na mizizi. Kwa hiyo unakaa hapa, wewe ni Mfipa, humjui mtu kama ni Mfipa, ni Mnyamwezi wala Mwa, yaani yupo katikati amechanganyikana. Haiwezekani. Kama ni Mfipa, kuwa Mfipa kweli kweli, lakini vile vile elewa tamaduni za watu wengine. Wayahudi hiyo walishika vizuri sana, lakini kulikuwa na malezi endelevu ya watoto. Wazazi walianzishia watoto wao hasa wa kiume malezi ya imani na maadili au dini kwa ujumla. Ndio maana utaona kwenye vitabu vya dini, kwenye Biblia, vitabu mbalimbali, basi watoto wanaendelea kulelewa. Kwetu watoto tumewatelekeza, tunawapa elimu dunia, lakini hatuwapi elimu ya dini. Sasa kuhusu watoto kuwatunza wazazi wao, na hapa ni mziki kweli kwa wengi hapa. Kadiri ya Wayahudi, watoto walipaswa kuwatunza wazazi wao maisha yao yote mpaka kufa kwao. Na hiyo unaweza ukasoma kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 22 au kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 16. Ulikuwa na jukumu kumtunza mzazi wako mpaka anapokufa. Sasa hivi ni changamoto, mtakubaliana na mimi. Kuna watu wako hapa, wazazi wao wako kule kijijini, hatumi hata mpesa shilingi 10 wala nini. Pasaka inakuja asimtumie hata pesa ya mboga, hakuna. Na yule mzee aliye kijijini, kama kuna hospitali nzuri hapa Tabora, hawezi kusema sasa huyu baba yangu ngoja mlete labda akapime hapa. Maana kule vijijini si dispensary. Akija akakaa hapa, utaona mzee maisha ya mjini huyawezi hapa. Rudi nyumbani hapo upweke utakuwa, anamrudisha kijijini. Na mimi hiyo huwa inanikera sana. Huwa tunaenda kuwahudumia watu kule jumuiani, mfano unamwona mtu fulani ameugua, hata shuka ni vigumu kulipata, ila anapokufa ukiona ndugu zake ametoka Dar es Salaam, wajukuu wa marehemu, marehemu ukiona kiatu alichovaa unasema huyu angeweza kuleta hata kilo 50 za sukari. Sasa wewe kunitunza nikiwa mgonjwa, alafu nikifa ndio unakuja kuniwekea shada ya maua. Mimi nimeisha tangaza kwamba nikifa, sawa, kama hujanihudumia na usije ukaweka shada ya maua kabisa, usije ukaweka. Ni kulitania. Tuwalee wazee wetu, ndugu wengi hapa mwalee ndugu zenu wazee wenu, alafu akifa ndio mnakuja kufanya nini? Basi kuna nini?
Sasa kulikuwa na kitu ambacho walikuwa wanakitumia vibaya, kitu ambacho kwenye Biblia kilikuwa kinaitwa kurbani. Kurbani maana yake nini? Mtu ukiwa na kitu chako au pesa yako au mali fulani, ukasema naiweka wakfu kumtolea Mwenyezi Mungu, hiyo mali haigusi, ni kwa ajili ya Mungu. Sasa kulikuwa na watoto wakorofi walikuwa na wakomesha wazazi wao, mara alionayo anaifanya kuwa kurbani, anaitoa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huipati baba na mama, samisha ikiweka wakfu kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu, tujitahidi. Kuna kitu kingine wamekiongelea maaskofu hapa, uonevu kwa akina mama. Uonevu kwa akina mama mnaouona sasa hivi haujaanza leo, umeanza tangu Agano la Kale. Ndio maana hata Injili ya leo Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 8, mwanamke amefumaniwa katika uzinzi, ameletwa mwanamke tu. Kwa nini hawakuleta wote wawili wakapigwa mawe kama ni sheria? Uonevu kwa kina mama ulikuwa mkubwa. Maisha yalikuwa mawili, na hasa kuhusiana na suala la talaka na kurithi wajane, ilikuwa ni shughuli kweli. Kwa mfano Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kulikuwa na ruhusa ya mume kumwandikia talaka mkewe na kumfukuza toka nyumbani kwake, yani kumwacha. Sasa wewe fikiria, wakati wote, ila mwanamke hakuruhusiwa kumwandikia talaka mume wake. Ni hatari sana. Alafu suala la kurithi wajane lilikuwa la ajabu sana. Wayahudi walikuwa wanahimizana kurithi wajane kwa sababu angalau tatu. Ya kwanza, walitaka kuhakikisha mali ya ndoa iliyokoma kwa kifo cha mume haiendi mbali. Simlitoa mahali kwenye familia ya mwanamke. Sasa kwamba mwanamke ndugu yenu amekufa, huyo mwanamke mrithi, kusudi angalau ile mali mliyoitoa basi mweze kufaidika nayo. Lakini kulikuwa na sababu nyingine, walikusudia kumsitiri mjane asifikwe na taabu sana, angalau hiyo ni nzuri sana. Lakini tatu, kwa kuwa waliamini kwamba Mungu atakuwa anawataka watu walioana ushahidi wa kumuonesha mtoto waliomzaa, walitaka kutatua tatizo la kukosekana ushahidi wa aina hiyo kwa watu waliopata bahati mbaya kwa kutokana na kutopata mtoto na kadhalika. Mambo ni mengi. Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza tukasema tukimalizia mahubiri yetu, Agano la Kale kulikuwa na kuthamini familia, kulikuwa na kutayarisha uchumba mwema. Waliotarajia kuoana walijipatia kipindi walau cha mwaka mmoja kujuana kwa maisha ya kifamilia. Hata makabila mengi. Mimi wakati nasoma primary, kaka yangu aliposa kwa muda wa mwaka mmoja. Leo tunapeleka pombe, kesho tunapeleka sijui mbuzi wa shangazi, mwaka mzima, alafu ndio unaoana. Lakini sasa hivi watu kwenye ma Facebook, ma WhatsApp wanaangalia sura, huyu ni mzuri sana, wanapanga wakutane, wanaoana. Kwenye mtandao kweli unamtafuta mchumba kweli? Kama hamjui wazee, watoto wenu sasa ndivyo wanavyofanya. Alafu mwingine kabla ya kupiga picha hiyo anaweza akajiweka vizuri, hata pengine akapiga picha karibu na gari la jamaa yake au mitani pale, akaenda kama mlivyopaki magari akapiga picha, alafu akaitupa mtandaoni, mimi hapa bwana natafuta mchumba, ninao mali na gari ndilo hili. Basi binti anapata kiwewe, twende tukutane Kanyenyi karibu na shule ya msingi Kanyenyi saa fulani, na gari ameazima hapo. Sasa nenda nyumbani kwake uone muziki ulio mkubwa kucheza. Ni hatari sana. Lakini vile vile kufunga ndoa vizuri. Maisha ya familia yalianzishwa rasmi siku ya harusi. Bibi harusi alipoingizwa nyumbani mwa bwana harusi, maisha ya ndoa yalianza pale bwana na bibi harusi walipofunga ndoa. Niliwaambia Jumapili iliyopita hapa tunafungisha ndoa, akina mama wengine, akina dada wana mimba, mpaka unaogopa lisije likatokea la kutokea mwanamke akajifungulia hapo. Ni hatari sana. Maana misa itabidi muikatishe kumkimbiza Kitete au Sentiana Ipuli au kule Malolo hospitali mpya, nasikia ni nzuri sana, sijaenda kuiona. Sina hatari sana namna hiyo. Ni hatari kweli. Kukataa ndoa za jinsia moja tulishasema. Kudumu katika maagano ya ndoa, kutunza usafi na utakatifu wa ndoa. Kuwapa watoto majina mazuri. Waliwapa majina mazuri na majina kuumba wakati mwingine. Sasa unamzaa mtoto unamuita Vita, au Mapambano, lazima atapambana na wewe. Hatari sana. Mi baba angelikuwa amenipa jina baya, kwa uwezekano mkubwa ningelikataa. Nikiwa mkubwa nalikataa. Unaniita Mapambano kweli mimi? Nipambane na nani? Hatari sana. Kupanga uzazi, Kupanga uzazi. Miaka 2 au 3 ya kunyonyesha watoto ndiyo iliyotumika kupanga uzazi. Idadi ya watoto ilikuwa haina ukomo. Nufuru kujiachia. Familia mnakuwa na watoto hata kama ni 15. Sasa hivi mnasema kwamba tuzae watoto wachache uweze kuwalea. Mimi huwa naiwekea alama ya kuuliza. Kwa sababu moja, watu matajiri ndio wanaozaa watoto wachache kwa taarifa yenu. Rais wa Marekani aliyekuwa rais wa Marekani Bill Clinton alikuwa na mtoto huyu. Trump ana watoto kama watatu au wanne, lakini kwa sababu amekuwa ndoa zake zinavunjika. Kwa kila mama anayekuja anasema siwezi nikatoka hapa bila kuzaa mtoto, anazaa mtoto. Ndio maana kuna katoto kamoja wakati wa kampeni kalikuwa kanatokeza. Trump ana miaka sijui 71, lakini ana katoto kama darasa la 6 hivi. Ni kabibie mdogo huyu ambaye anatembea naye. Bill Gates tajiri wa pili ulimwenguni sasa hivi ana watoto wangapi? Kama anao watakuwa wawili. Mtu mtajiri wa katika ulimwengu, tajiri namba 2, una watoto wawili. Huyo utasema kweli ana shida ya pesa kuwapeleka watoto shule? Na ndio maana mimi nakataa. Sasa sisi wametuletea falsafa hiyo wazungu, tumeikubali, wanatudanganya. Nenda nchi kama Urusi, nenda nchi kama Italia, uende mitaani uone, unakuta tuzee tumeshika fimbo, ukuta vijana kama hawa hawapo kabisa, hawapo. Na sasa hivi nchi kama Ujerumani ukizaa mtoto unapewa pesa nyingi za kumtoto mtoto huyu, na ukizaa wa pili unaongezewa zaidi. Wanataka watu wazae. Ukienda Urusi hali ni mbaya. Sasa hiyo tumeichukua sisi, ndio tumeileta hapa Tanzania. Bahati nzuri mimi sikuoa, ningelikuwa na watoto wengi sana. Tumeelewana ndugu zangu, eh? Kuna mama mmoja nilikutana naye, nilikuwa parokia fulani, sitaki kuitaja. Alikuwa na ugomvi na mume wake. Mume wake akaja, "Father, tusuluhishe shida. Ngoja nitamleta tu mke wangu." Akaja ofisini. Walipokuja ofisini, kumbe kisa wameshapata watoto kama wanane, na mama yule alimuoa akiwa mdogo, anataka waendelee kuzaa. Nikamuuliza mama, vipi, mbona mume wako anasema vipi hivi? Akasema, kwa kweli father, kwa swala la kuzaa mimi mpaka mayai yaishe yenyewe tumboni. Mayai yaishe tumboni, mbona utakuta kama ni wawili watatu wana serikali ya mtaa ya kwao. Sasa wewe ndugu zangu, tujitahidi kutoachana ovyo, kusaidiana kwa udumifu, wanafamilia kutunzana na kushika majukumu, ndiyo hivyo na hivyo. Bado dakika 10 misa ya pili kuanza. Kwa mimi naishia hapa ndugu zangu, lakini kwa ufupi familia ilikuwa ni shule ya imani, walifundishwa imani, walifundishwa maadili na sisi sasa hivi inabidi wanandoa na Ekaristi wameandika maaskofu, tushiriki Ekaristi Takatifu, sakramenti ya kitubio, tuwe ni familia yenye sala, tujenge upendo wa kifamilia, umoja usiogawanyika kati ya mume na mke. Familia tutetee uhai, kutoa uhai, kutoa mimba na kadhalika ni vitu ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu. Kuishika amri kuu ya mapendo, kuwafundisha watoto wetu elimu ya dini na kadhalika. Vyote hivyo ni vya muhimu sana katika maisha ya kila siku. Naomba nimalizie kwa hitimisho la Bikira Maria, Malkia wa Familia. Maaskofu wanaandika hivi: katika harusi ya Kana, Mama Bikira Maria huyu mtakatifu alitupa ufunguo wa kutakatifuza na kuimarisha familia zetu. Kauli yake ni ile ile isiyopitwa na wakati wake: lolote atakalowaambia fanyeni. Familia zetu zinakabiliwa na changamoto nyingi, tuziweke chini ya maombezi na ulinzi wa familia takatifu, Yosefu, Maria na Yosefu. Kila siku tuifungue mioyo yetu kulisikiliza na kulitafakari na kuliishi neno la Mungu. Miaka 150 ya uinjilishaji nchini mwetu ni msingi ya kutosha kuifanya imani yetu itoe mizizi ndani ya familia zetu.
Tumeona kirefu jinsi familia za Kiyahudi zilivyoleana na hata kuweka mizizi ya malezi endelevu katika watu. Jambo hili lilifaa litokee katika familia za Kristo, kwa vile tunatamani tuwe na malezi ya imani na maadili yenye kudumisha waamini. Familia yote iliyokaa vyema lazima itafaulu kama shule ya imani na maadili, na kanisa litafaidi utakatifu na mito iliyotimamu. Tunawatakia neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika kipindi kitakatifu cha Kwaresma. Ni kipindi cha toba, kuongoka, kujipatia neema na fadhila na kujenga familia imara kiimani na kimaadili, yaani kumtengenezea Mwenyezi Mungu makazi yake ndani ya familia. E Baba wa mbinguni, tunakuomba utujalie familia zetu ziwe imara, zenye kufuata mfano wa familia takatifu ya Nazareti ya Yesu, Maria na Yosefu. Familia zetu ziwe kanisa la awali la nyumbani, shule ya imani, matumaini na mapendo, nyumba ya sala na malezi yenye tunu za maadili mema kwa wazazi na watoto. Ni sisi maaskofu wenu wamesaini, weka saini zao maaskofu wote 34 wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ni mwisho wa sehemu ya pili ya ujumbe wa Kwaresma huu. Kama tulivyosema, tumeona tukisema tuite semina hamji, ila mnampenda Mungu na tukakubaliana tutoe kanisani. Niwashukuru kwa usikivu wenu. Jumapili ijayo kama kawaida ni saa 1 kasorobo, sio 12:30. Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.